Hivi unaelewa kwamba sio mzima? We sio mzima. Ila sawa, kwa kuwa ndo maamuzi yako, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Maisha yako akiteteleka, usije ukanifuata. Si umeelewa? Yaani umekaa sijui labda una shida hela ya kula, sijui kodi inakusumbua. Yaani usisubutu. Sawa? Fate Kavumba. Si umeelewa? Kwanza naona unipotezea tu muda. Kwa heri. Msubiri Kavumba. Kwa heri.
Hey, we Neila. Neila. Neila.
Naam Shem, nakusikiliza.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Nimepita nyumbani kwako leo. Nimesikia mnapishana kauli wewe na mkeo. Niseme tu pole kwa unachokipitia kwa sasa, maana bila shaka unapitia wakati mgumu shemeji yangu. Lakini usijali, maana mwanamke wa aina ya mkeo niseme wako wengi tu, hasa kwa mwanamke ambaye ameolewa lakini bado starehe anaitaka. Wanawake tupo aina mbili. Kuna mwanamke kama aina ya mkeo vile, labda ameolewa kwa kufosiwa lakini bado starehe anataka kufanya. Si unaelewa shemeji yangu? Kuna muda sawa unaenda klabu unakutana na mwanaume anakununulia pombe, anakupa kila kitu. Sawa. Baada ya hapo anakuambia mwende mkalale. Unamuingizia swala lako la kodi, mwisho wa siku anakuambia hawezi kukupatia kodi mpaka akutumie kimwili. Na maanisha ulale naye. Lakini hayo yote nimeyafanya, hakuna nilichokipata. Mwisho wa siku nimekuwa mwanamke ambaye nataka ndoa, natamani sasa na mimi niitwe mke wa mtu, niitwe mke wa fulani. Nianzishe familia yangu, ikiwezekana hata tuzae watoto. Si unaelewa shemeji?
Na mimi shemeji nimekusikia vizuri sana. Kwanza pole na wewe kama ulivyonipa mimi pole, ila nikupe hongera. Kwa sababu kama ulishawahi kuishi maisha ya starehe, maisha mabaya, kunywa pombe au malaya, alafu leo umegundua kwamba unataka uache uingie katika mustakabali wa kuolewa, upate familia yako, upate mtoto, ni jambo jema sana. Hongera sana shemeji yangu katika hilo. Nikuombe tu kitu kimoja. Kama umeweza wewe hivyo, basi mshauri hata mwenzako, mshauri rafiki yako Mary, aache hiyo tabia. Kwa sababu naamini kwamba akibadilika na akawa mke bora, akawa wife material, tunaweza tukadumu sana kwenye mahusiano yetu kwa muda mrefu sana. Kwa mimi nikuombe tu, tumia nafasi hiyo kumbadilisha rafiki yako, mshauri aachane na hizo tabia. Mimi ananikwaza, ananiumiza, ananitesa sana. Yaani kuna muda nafikiria hadi kumpa talaka, lakini nashindwa kwa sababu bado nampenda. Kwa naamua tu nivumilie, lakini moyo wangu unaniuma, nateseka mno katika hili shemeji yangu. Kwa hiyo kupitia wewe basi naomba ujitahidi uwe mfano wa kuiga wa kumbadilisha yeye. Hilo tu shemeji yangu.
Shemeji, nimekuita hapa. Wewe ni mwanaume na bila shaka utakuwa umekamilika pia. Na una rafiki zako najua. Kwa nilikuwa naomba hata kwenye rafiki zako pia uniangalizie mwanaume ambaye atakuwa na tabia kama zako. Asiwe na tabia kama za mkeo au hata tabia zangu mimi ambazo nilizokuwa nazo hapo mwanzoni. Nahitaji mwanaume ambaye atanisikiliza, atanipenda, atanijali, nitamjali pia. Ambaye pia ana hofu ya Mungu. Kwa nakuomba shemeji yangu.
Sawa. Nitajitahidi, lakini mimi naamini ukipata tu mwanaume mzuri ambaye mwenye tabia kama za kwako sasa hivi unazozitaka, mtaendana. Ukipata mwanaume mchapakazi, mwanaume mwenye hofu ya Mungu, mwanaume ambaye hafikiri starehe, hafikiri vitu vyovyote, mimi naamini utafanikiwa. Ila Mwenyezi Mungu tu akubariki, utapata mwanaume mzuri na kila kitu kitakwenda sawa. Basi mimi naomba nikuache shemeji, niende nyumbani nikaendelee na majukumu mengine.
Shemeji, Kuna kitu pia nataka kukwambia kama hutajali. Au basi, nahisi naogopa.
Sawa, basi utaniambia siku nyingine shemeji yangu. Wala usijali. Naomba tu niwahi nyumbani. Sawa? Nashukuru. Nashukuru sana. Naomba ubaki salama. Haya, mchana mwema.
Asante shemeji yangu, kwako pia.
Nera, kwani Maira yuko wapi? Mwa tulikubaliana kwamba utampitia, lakini simuoni.
Yaani nimekaa kwa makini nikajua si unataka kuongea nini. Sikiza shoga yangu. Mimi kwa kushauri tu hizo habari za shoga yako tuziache kwa sababu nimeenda mpaka kwake. Si umeelewa? Na nimemkuta lakini hana hata dalili ya kujiandaa. Nikamuuliza. Si nimekuambia ujiandae? Leo tutoke tena, hakuna yale machimbo ya zamani. Leo kuna chimbo jipya mama lele lele. Si umeelewa? Yaani vitu ko ushindwe wewe. Alichonijibu sasa.
Kakujibu nini?
Si unamfahamu Kavumba?
Kavumba namjua. Huyu mume wake na yule mfupi mfupi yule anayesuka minyosho namjua.
Huyo huyo. Mkewe Kavumba kamfuata huyo shoga yako Maira. Kamwambiaje kwamba sasa hivi amepata bwana mpya. Hamtaki tena Kavumba. Hivyo ninavyokuambia anaomba talaka. Sasa huyo shoga yako Maira sasa kajifanya Kajal. Ana mapenzi ya Kihindi. Si ushanifahamu? Ninavyokuambia kampigia simu Kavumba, wameelewana, wanakutana nyumbani kwa Maira. Wakamalizane ya kwao. Sasa mimi naona hapa tunapoteza tu muda. Si umeelewa? Na nimemwambia shoga yako ile rangi ile. Ile rangi ile ataisikia kwenye bomba. Yaani atapauka yule. Mimi sina msaada naye. Labda wewe shoga yake, mapartner.
Hivi Maira zinamtosha kweli? Yaani anategemea Kavumba ampe nini? Kodi ya nyumba anatoa wapi? Kwa hiyo tunavyoenda kwenye mihangaiko yetu tunahangaika, anakula vizuri, analala vizuri, anapata kodi ya nyumba. Kweli yule Kavumba atampa nini? Choka mbaya yule. Eh? Yaani Maira amejikoroga vibaya yule, analeta mapenzi hapa mjini.
Yote tisa. Na nimeshamwambia ile rangi ile. Rangi ile alokuwa nayo Maira ataisikia kwenye bomba. Yaani atafubaa yule. Usicheke, ndo shoga yako yule partner wenyewe. Atafubaa yule ninavyokuambia. Mimi sina msaada naye na nishamwambia kaishiwa kodi, kaishiwa nini, mimi asinifate. Kwanza naona hapa tunapoteza muda tu. Jua ndo hilo, tuwae kwenye mambo yetu.
Yaani shogangu, haya maisha nayoishi mimi nimeachoka. Ninavyokuambia nimechoka, nimechoka kabisa. Haiwezekani nakaa na mwanaume ndani hamna chochote. Yaani mwanaume ni gumegume tu. Basi bora angekuwa nakaa anatoka hapa anaenda kupambana apate vitu ajaze ndani, lakini hamna kitu. Maana ninavyokuambia hapa ndani kwangu hamna sufuria, hamna vyombo vyovyote. Ninavyokuambia mimi nalala chini. Yaani huwezi amini shoga yangu. Yaani sina kitanda, sina kabati, sina chochote humo ndani, vyombo hamna. Na yote tisa, hata TV pia hatuna. Yaani hapo kwake yule mwanaume hata kumiliki smartphone kwake ni ndoto. Mimi nikasema nimepata mwanaume basi nitabadilishwa hata maisha, ninunuliwe hata simu kubwa. Sina. Yaani muda wote visoswadu tu. Tupo ulimwengu mwingine kabisa yani. Zuchu akitoa nyimbo hatujui katoa nyimbo gani. TV haieleweki, nakwambia hatuna chochote. Humo ndani sisi sauti zetu sisi ni visimu vya kiswaswadu tu. Kwengwele kwengwele, hamna kitu. Shoga yangu nachoka mimi. Yaani sio kwa mimi shoga yangu. Hapa nilipo najutia Maira. Yaani najuta. Kwa nini nimeolewa na yule mwanaume? Yaani nilitamani niwe single kama wewe ulivyo. Labda nisingekuwa hata nahangaika kwa sasa hivi, ningekuwa na mimi maisha yangu mazuri. Lakini kwa hali hii nimechoka.
Mary rafiki yangu, kweli hicho kitu ndo kinachokuwazisha?
Yaani huwezi amini, pamoja na hivi vyote vyote tunavyoviona humu ndani, lakini mimi mwenyewe hapa natamani nipate mwenzangu, nipate mwanaume wa kunioa, niwe ndani kama wewe hapo. Eh? Sikia nikwambie kitu rafiki yangu. Usimwache mumeo kwa sababu ya hivyo vitu. Vitu vya ndani vipo tu rafiki yangu. Halafu hata hivyo kuna mashehe, kuna waganga. Pia wewe mwenyewe unaweza ukaamka usiku ukaswali ukamwomba Mungu. Eh? Hivyo vitu vinapatikana tu. Usimwache mume wako kwa ajili ya vitu vya ndani. Si unanielewa rafiki yangu? Usifanye hivyo. Amka muombe Mungu. Mumeo atabadilika tu. Hivyo vitu ni vya kupatikana. Sawa rafiki yangu?
Maila unachekesha. Yaani unavyoniona mimi, eh? Ni mtu wa kwenda kwa waganga kweli? Yaani nipige magoti eti nisali kumsalia yule bwana. Uliona wapi? Kwanza muda mimi nautoa wapi? Eh? Huo muda sina shoga yangu. Yaani hapo alipo angeshaombewa kuna wazazi wake kitambo, ila sio kwangu mimi. Yaani huo ujinga siwezi nikaufanya tena. Hapa nilipo hapa shoga yangu, nimepata penzi jipya. Tena bwana bwana kweli kweli. Yaani kwanza picha linaanza, ana pikipiki mama. Ana godoro ndani kwake. Kwanza in short amejaza chumba. Kila kitu unachokijua wewe. Ndani ukiingia tiles. Nyumba inang'aa rangi na metameta, eh? Choo cha ndani. Haya, kwa nini nianze kuteseka na yule mbwa yule? Sina huo muda bibi.
Mary, mimi hata sikushauri rafiki yangu. Kweli umwache mume wako, uache ndoa yako kisa mwanaume mwingine? Tena sio mwanaume tu, kwa kuwa na vitu vya ndani ambavyo vimekuvutia wewe. Rafiki yangu, mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sipo tayari kukuona ukivunja ndoa yako. Kweli rafiki yangu unataka ufanye hivyo? Ah, mimi hata sikushauri.
Maila, sijaja kwako kuomba ushauri. Wala sijakuomba unibadilishe akili. Haya ni maamuzi yangu mimi. Yaani bwana ni naye na natamba naye.
Sawa, kama umeamua hivyo mimi nani nikupinge? Lakini mwisho wa tamaa huwa siku zote ni mbaya rafiki yangu. Lakini kwa kuwa hayo ndio maamuzi yako ulioamua, basi mimi sina cha kuongea.
Maira, mbona jana kwenye chimbo letu hatujakuona? Alafu nilimtuma kabisa Neila akupitie, lakini sijakuona tena. Kulikuwa na chimbo jipya jana, lakini cha ajabu sijakuona. Afu sio kaida yako, chimbo kama hilo lazima ungekuwepo.
Nyota, kwani Neila kukwambia chochote?
Hajaniambia kitu.
Sikiza rafiki yangu, mimi sasa hivi nimeamua kuacha kila kitu. Sasa hivi hayo maisha unayotaka mimi niishi nimeacha kabisa. Hayo maisha ya kuvaa nguo fupi, kunywa pombe, kwenda klabu, mambo ya wanaume mimi nimeacha rafiki yangu. Halafu hao hao wanaume tunaozungumzia hapa, sawa, wanatupeleka klabu, wanatunulia pombe, wanatunulia nyama, baada ya hapo wanaturudisha na marenji asubuhi. Isitoshe unaenda kulala naye anakutumia tu. Anautumia mwili wako, hakupi chochote, sijui kuhusu kodi, hakupi chochote. Mimi hao maisha ndo siyataki kabisa rafiki yangu.
Maira wewe, hivi uko serious na unayoongea? Wewe kweli unakusema leo unabadilika? Chimbo lenyewe umetufundisha wewe. Eh? Maira, siku hizi hamna mwanaume wa kuoa. Zaidi ya kutafuta kuchakaa, kupauka na kupoteza nuru yako. Twende kwenye machimbo yetu yale. Ulikuwa unajipatia hela ya kodi, hela ya saluni, na bado ulikuwa unajipatia hela yako nzuri tu. Leo unasema unataka kuolewa? Mimi nahisi kuna jambo bwana, sio kawaida. Kuna kitu kinakusumbua kwenye akili yako.
Nyota, ndo kama nilivyokuambia, mimi nimeamua kubadilika na kuanza maisha mengine. Ni hivyo tu rafiki yangu.
Yaani rafiki yangu, haya maisha ndio nilikuwa siyataki mimi. Nadhani hata wewe umeshajionea kulivyo.
Tumelala chini kwa muda mrefu sana. Hata ndugu zangu nashindwa kuwaleta humu ndani. Naanzaje kwa hali kama hii? Yaani sasa hivi ninachotaka mimi ni talaka tu. Na akishindwa kunipa talaka, nafanya juu chini niwezavyo. Yaani hata kununua nitanunua, nimpe yeye mwenyewe. Na nikuongezee kitu kingine shoga yangu. Wanawake ambao hawajaolewa, ambao wako single, ndio wana maisha mazuri sana kuliko ambao wameolewa. Mfano huko kwako. Shoga yangu, kila siku nakuona unabadilika. Shoga yangu una grow, wigi kichwani. Uje kwangu sasa. Yaani muda wote nimepauka. Yaani kuweka tu wigi kichwani sikumbuki ni lini. Na lini nitaweka. Nimeshachoka bwana haya maisha mimi. Siwezi. Yaani bora nitoke hapa nikahangaike huko, nijue chochote cha kufanya, lakini sio kwa maisha kama haya.
Shogangu, na kweli una haki ulalamike. Mazingira kweli hayaridhishi hata kidogo. Pole. Lakini mi siwezi kukushauri utoke uombe talaka. Hapa nilipo mwenyewe sijaolewa rafiki yangu. Naanzaje kukushauri utoke? Mi siwezi kukwambia utoke. Halafu huko nje nisikufiche Mary. Huko nje usiadaike na mdada unaona amebondi wigi sijui la 200,000. Usihangaike mtu ananunua losheni sijui la 150,000 unamuona mtu amegrow. Ndugu yangu, huko nje kila mtu anatamani kuolewa. Na nikwambie tu kweli rafiki yangu, hakuna mwanamke ambaye haitaki ndoa. Si unaelewa? Yaani hakuna mwanamke ambaye haitaki ndoa. Nitakudanganya. Na mimi mara nyingi ndio maana napenda kukwambia ukweli. Si unaelewa rafiki yangu? Mimi sikushauri utoke. Halafu ni mume wako, mmefunga ndoa kabisa. Bora hata ingekuwa ni mwanaume huko umekutana naye njiani, ingekuwa labda ni mwanaume mmekutana tu huko mmeletana ndani mnaishi tu. Lakini ni mumeo umefunga naye ndoa kabisa. Hivi vitu vya ndani ambavyo unavitaka wewe vina mwisho na vinapatikana pia. Mvumilia tu rafiki yangu. Hivi vitu vinapatikana. Mimi siwezi kukushauri uombe talaka Mary.
Maila, wamtolee macho, sijui wamfanye nini. Hivyo vitu siangalii sasa hivi. Yaani kama ni ushauri nishakukataza. Sitaki ushauri tena. Nimekuambia hivi kwa sasa hivi ninachokitaka mimi ni talaka tu. Basi sio kingine. Siwezi kuvumilia upuuzi mimi.
Kwa hiyo serious Mary, unataka kuomba talaka? Hiyo ni ndoa unaichezea rafiki yangu, utakuja ujutie baadaye. Sawa, lakini kama hutaki ushauri wangu, fanya unachoona ambacho kwako ni sawa. Lakini ukumbuke tu uko nje darasa la 7 linamwaga mwenzangu. Mumeo atachukuliwa. Utabaki unalia hapo, wengine washamkamata. Ni hayo tu mimi nakwambia. Kama unahisi ukimwacha mumeo ndio utakuwa sawa. Basi.
Kavumba, nataka talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Lakini mke wangu, kwa nini unapenda kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani kwa wakati huu? Mimi ni mme wako, najua. Nidhamu ni kitu bora sana na utii na usikivu ni kitu bora sana kwa mme wako. Mimi sio mjinga Mary, nimekwenda kwenu kutoa posa na kutoa mahali na kukuoa kwa harusi kabisa. Mimi sio mpumbavu Mary. Kwa kutoa mimi taraka kirahisi siwezi. Natoaje taraka mimi kirahisi? Yaani simple tu mimi natoa taraka bila sababu ya msingi. Mimi nimekosea nini Mary? Kosa langu mimi kubwa ambalo nimekufanyia wewe ni nini? Sijai kukupiga, sijai kukutukana, sijai kukulaza. Yaani hakuna makosa yote makubwa ambayo mimi nimekufanyia. Lakini kila siku umebadilika ghafla, unataka taraka, unatoka hulali ndani, unakwenda kule. Nini maana yake? Haya basi mimi hela nipataje sasa? Kwa sababu ya hali yangu ya kimaisha, mimi napenda kulalia godoro chini. Marafiki zangu niliosoma nao, watu ambao nimeaso nao, wameshafanikiwa maisha yao. Na mimi natamani siku moja nifike level ile ambayo wamefika wao. Nipataje pesa sasa mimi? Au nitoe kafara ndugu zangu, nimtoe kafara mamangu sasa ili nipate pesa kwamba nikulizishe wewe, kwamba nikapange nyumba nzuri, niwe na maisha mazuri. Mama, unataka kuniforce nikaishi maisha ambayo sijai kuishi? Hebu achana swala la talaka. Unadai talaka kwa ajili ya nini mama?
Mimi nakupenda, umefuata upendo sio mali. Meli, mke wangu, badilisha basi akili yako.
Nakwambia hivi, nataka talaka yangu. Mambo hayo yote unayoongea tushaongea nyuma, yamepita. Sitaki longolongo nyingi sana. Ninachohitaji ni talaka tu. Na sio mambo mengine.
Okay. Sawa. Mimi nimekuelewa. Unataka talaka eh? Tuachane. Manake mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo mbaya. Nitakuandikia kesho asubuhi talaka. Wewe nadhani unaona mazingira yangu, sina daftari, sina peni, sina chochote. Kwa naomba nivumilie usiku huu tulale, asubuhi mapema naenda kununua daftari na kuandikia talaka na kukupa mama, unaenda na maisha yako.
Yaani hapa sihitaji mambo ya asubuhi, mara kesho sitaki. Hapa hapa tunamalizana. Kama hamna daftari sehemu ya kuandika, unaweza kunitamkia tu kwamba mimi Kavumba na nataka kumwacha Meli kwenye talaka 1, 2 au 3. Hebu tamka hivyo vitu.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Issue ni kutamka tu kwamba nakuacha kwa talaka ngapi kwa mdomo. Kama umelidhia hivyo, mimi nakuacha. Natamka. Mimi Alwatan Kavumba ninamwacha Mel Van kwa talaka moja.
We koma we. Tafsiri ya talaka moja ni kwamba nikajirekebishe mimi makosa yangu niliyokuwa nao mimi. Kavumba, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni mwanamke ambaye nimekamilika. Niko vizuri kweli kweli. Yaani wazungu wanasema ni wife material. Mwenye makosa ni wewe Kavumba. Mwanaume gani haubadiliki? Eh? Hamna maendeleo yote humu ndani. Hamna kitanda, hamna vyombo, kila kitu humu ndani hakipo. Kavumba, sikupendi. Tena sikupendi kabisa. Sina hisia na wewe. Elewa maana neno hisia. Mwanamke akishakosa hisia kwa mwanaume ni ngumu kurudisha.
Sawa. Naona kama tunabishana sana. Lakini kila kitu kina sababu. Hakuna kitu ambacho kipo hakina sababu na hakina chanzo. Mimi ni paka tunakuwa mke na mume. Kuna watu walisimama mbele yetu na kutoa baraka. Kuna shehe alikaa pale mbele yetu akachoma ubani, akasoma Al-Fatiha, ndoa ikapita. Lakini pia kuna wazazi ambao walitoa ridhaa baada ya kupokea posa yangu na kupokea mali yangu. Sasa mimi nakuachaje kienyeji hivyo kwamba nikutamkie tu Meli na mwacha na nini? Natamkaje kienyeji hivyo? Hebu kuwa na subira basi. Mke wangu, mbona kuna kitu kinaitwa subira kwenye nafsi yako kinakosekana? Uvumilivu unakosekana mke wangu. Umeshindwa kuvumilia hali yangu ya kimaisha kwamba siku moja mimi nitabadilika. Basi vumilia usiku mchache, kesho asubuhi mimi nikuandikie talaka, uondoke nao kwenye karatasi umpelekee hata mzazi wako. Hebu vumilia basi.
We koma we. Wakati unanitongoza mimi uleta mashahidi. We koma we. Wakati unanitongoza mimi uleta mashahidi. Hamna mtu uliyemshirikisha hata huyu. Nilikuwa mimi na wewe tu. Mambo ya ushahidi mimi sitaki kuyasikia. Naomba talaka yangu.
Mimi nafanya vile ambavyo unataka wewe. Lakini hakikisha taarifa hizi zinamfikia mzee Vani baba yako. Isije kaishia hapo ulipo tu. Kwa sababu haki ya kukuoa wewe anayo baba yako. Na ndo aliyetamka amekuozesha kwa Alwatan Kavumba. Sasa mimi natamka kama ifuatavyo. Mimi Alwatan Kavumba ninamwacha mke wangu aliyekuwa mke wangu Mary Van kwa talaka 3. Kuanzia sasa Mary Van uko tayari kuolewa na mwanaume yoyote bila kipingamizi. Na mimi Alwatan Kavumba nitakuwa tayari kuoa mwanamke yoyote kuanzia sasa bila kipingamizi chochote. Kwa kuanzia sasa Kavumba na Mary sio mke na mume tena.
Haya ndo mambo nayataka. Vizuri sana. Wewe ni kidume cha mbegu. Ulikuwa unazubazubaa nini? Imeisha hiyo.
Mpenzi, naomba kwanza tuzungumzie hapa, maana naona furaha yako leo ni kubwa kweli. Nipe hicho kinachofanya uwe na furaha namna hiyo.
Yaani kama ulijua una furaha vipi? Yaani ndio maana nikatoka kule nikaja kwako ili uone furaha ambayo nilikuwa nayo. Yaani huwezi amini kitu ambacho nimepambania kwa muda mrefu leo nimekipata kiurahisi.
Kipi tena hicho? Mbona kama
Huwezi amini mpenzi wangu, nimepewa talaka na mume wangu.
Meli, umepewa talaka Meli? Yaani Meli kweli umeenda kuomba talaka? Haya, mimi nakupeleka wapi? Maisha yangu bodaboda hivi. Mimi nakupeleka wapi Meli? Yaani unashindwa kutumia akili vitu vidogo. Haya, mambo gani umeyafanya? Mi kwa sasa hivi sina mpango wa kuoa. Yaani umekuwa mpuuzi kiasi gani eti nimekuja na furaha naenda kuchukua talaka. Una akili kweli wewe? Meli, umevunja ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Na hilo ni la kwako, mimi sihusiki. Yaani umefanya ujinga kiasi gani? Hilo utalisovu mwenyewe Meli. Hilo ni la kwako.
Unasemaje wewe? Acha kunitukana Mudi. Umenielewa? Yaani kama umechanganyikiwa na mimi nimechanganyikiwa vile vile. Tena usinivuruge Mudi. Kwako napajua, kila kitu chako nakielewa vizuri sana tu. Kwa hiyo wewe kaa kimya. Kwa mwanaume wangu mimi sirudi. Talaka nimeshapewa na natamba nayo. Cha kufanya hapa washa pikipiki baba tuondoke. La sivyo nitaganda mlangoni mpaka pakuche. Halafu wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Mimi nina akili na ninajitambua wewe. Usinifanye mimi ni mjinga. Hivi wewe ulinishawishi mwenyewe? Eh? Uliniambia unanipenda Mudi, nikakubali kwa moyo wangu wote. Sasa hivi unaniambia mambo ya kijinga. Yaani nakwambia hivi, kama ulishazoea wewe kuacha wanawake wa watu kule, wanapewa talaka wanakuja kwako alafu unawakataa. Mimi siachiki. Yaani nipo na wewe sambamba. Si unanielewa eh? Cha msingi hapo washa pikipiki twende.
Kavumba mpenzi wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa naombi kama utajali mpenzi wangu.
Zungumza tu mama, nitakusikiliza vizuri tu.
Kutokana na tumeshaishi sana kwenye mahusiano yetu na tupo kama mtu na mume wake. Mimi nilikuwa naombi kama utajali mpenzi wangu.
Zungumza ombi lako, nitakusikiliza kama litawezekana mama. Kwa nini nishindwe kufanya? Niambie.
Kutokana na tumeshaishi maisha ya kuwa mbalimbali muda sasa, mimi nilikuwa naomba kwa sasa tuishi pamoja kama mke na mume.
Ni sawa, na unachozungumzia kuishi pamoja ni jambo jema sana, sio jambo baya. Lakini sasa ni lazima mmoja amfuate mwenzake, kwa sababu unaishi kwako, mimi naishi kwangu. Kwa hiyo kulingana na misingi ya Kiafrika ni vizuri sasa mwanamke anamfuata mwanaume, hiyo inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kama umesuggest hivyo tuishi pamoja, basi ni jambo tulowe kuhama na kuja tuishi pamoja, itakuwa jambo jema sana. Baada ya hapo tuanze process za kuwafikia wazazi ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Mimi sikatai kuja hapa mpenzi wangu, lakini humu ndani kwako ni padogo sana, na kama unavyoona, yaani kwa vitu vyangu vya mule ndani mimi humu haviwezi kutoshea hata kidogo. Kwa hiyo mpenzi wangu, mimi nilikuwa naombi nataka tukakae kwangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sisi wanawake tuna tabia tunajirudi. Kwa hiyo tunaweza tukaishi humo humo, mke wako ghafla akaja tu akaanza fujo. Mimi hilo ndo silitaki. Kwa nilikuwa naomba twende kwangu.
Sawa, kwa pointi ambayo ulizungumza ni kweli, kulingana na chumba kilivyo ni kidogo, na huyu mwanamke anaweza karudi, kwa sababu sidhani kama ameenda katika mazingira Ya upendo wake yeye, kwenda kuna sababu ambayo imemtoa kwenye maisha yangu na ameenda kule. Mimi nipinge ni nani? Sema tu nilikuwa nahofia. Si unajua chumba cha watoto wa kike, mko single, unaweza ukashangaa ukaenda mambo yakabadilika. Uta jamaa kumbe ndo anahudumia pale, mazingira yanakuwa au kama. Ila kwa sababu umesuggest na umeniaminisha kwamba kila kitu kiko sawa, mimi nipinge nani kwa wewe malkia wangu? Mimi niko tayari kwenda Lazizi, wala hakuna shida yoyote. Cha msingi tu tukikaa kwa muda mfupi, wala hata miezi mitatu mingapi, siku mbili, wiki, tupate angalau kibendi mama. Unajua niitwe baba uitwe mama, familia hiyo.
Usijali mume wangu. Kweli umenikubalia? Nashukuru kwa kunikubalia mpenzi wangu. Asante. Ndio maana nakupenda daddy. Nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Kweli.
Unaweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea hapa na huyo mjinga mwenzio?
Wewe huyu
Niambia ni kitu gani kinaendelea?
Eh?
Mjibu huyo mbwa mwenzio, mimi ni nani?
Wewe dada koma wewe. Tena ukome kama ulivyokoma kunyoa ziwa mama yako. Umenisikia? Unaingia tu kwenye nyumba za watu bila hata kubisha hodi, wala bila kujitambulisha wewe ni nani. Naomba ujitambulishe wewe ni nani.
We binti, nadhani unijui. Sijaingia hapa kiolela kama unavyofikiria. Nina ufunguo wangu. Hapa ni kwangu. Na huyu unayemwita bwana, mimi ndo ninayemlea. Namnunulia nguo, chakula, mpaka boxer. Hivi we Mudi, nimekupa pikipiki ufanye kazi, lakini naona unaenda kubeba malaya zako na waleta humu ndani. Unataka nikufanyie nini? Eh?
Wewe unasemaje? Mimi malaya? Ina maana Mudi, vitu vyote ambavyo ulikuwa unaniahidi vilikuwa vya uongo Mudi? Umeniahidi vitu vingi sana. Leo naitwa mimi malaya Mudi. Yaani siku zote kumbe unanidanganya. Umenipa maneno matamu Mudi, nikakuamini kama mpenzi wangu. Leo hii kumbe ni mwanamke wako Mudi. Ndio anayekulisha wewe Mudi. Amekupangia kichumba ni wewe Mudi. Eh? Umenidanganya mimi maneno mpaka kwa mume wangu. Nataka nimwache mume wangu Mudi nije kwako Mudi. Sasa hivi kumbe huyu una mwanamke wako pembeni anakufanyia kila kitu. Ina maana wewe ni kibenteni kwake. Si ndio Mudi?
Nisikilize Mudi. Pikipiki nilokukabidhi, unavyonyenyua mguu wako hapa, hakikisha unanikabidhi funguo yangu. Na bahati nzuri sikukuandikisha jina lako. Kama ulikuwa unamtambia huyu, unamwambia hapa ni kwako na kila kitu cha kwako, basi unaweza ukatamba sasa hivi. Lakini unavotoka hapa, utoke wewe na begi lako na huyo mjinga mwenzio. Nimesafiri na kutumia pesa. Uendeshe biashara ndo unaendesha mapenzi?
Kwa hiyo wewe hicho kikojoleo chako kinakupa jeuri, unaingiza mwanamke yeyote tu unajisikia humu ndani kwangu. Heshima yangu nataka ibaki pale pale Mudi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sasa nisikilize. Kuanzia dakika hii toka nyumbani kwangu Mudi. Ondoka Mudi. Na hizi shuka, uchafu mlioweka hapa, muhakikishe mnaondoka nazo, mnaenda nazo kwenu. Siwezi kuzitumia mimi.
Najishangaa niko mbele kufungua geti na wakati wewe unajua pa kunipeleka. Mudi, naomba uongoze njia. Nijue unanipeleka wapi.
Meli, yani unakuwa kama hatujatoka wote mule ndani. Haya, cha ajabu unafika getini unasimama. Meli, hapa sio kwetu, tushafukuzwa. Tena bahati una Mungu binti. Yule mama alikuwa na uwezo wa kutufanya lolote. Angetuchoma hata visu tukafa, angetumwagia maji ya moto tungeungua. Ila unafika mlangoni unaanza kuleta mashauzi.
Mudi, tunaenda wapi?
Unaenda wapi? Wewe si umeolewa wewe?
Acha upumbavu Mudi. Tena kuheshimu sana. Hiyo bahati mimi nataka bahati. Eh? Mudi, mimi tayari nimeshaomba talaka kwa mume wangu. Yote ni kwa sababu yako. Unajua wewe mwenyewe ulichokifanya kwangu. Umenikaribisha kwenye moyo wako na mimi nikakupokea kwa mikono miwili. Lakini leo hii nakutana na upumbavu uliofanya. Umenidharau sana Mudi. Yaani umenidhalilisha, umenivua nguo. Haya sasa, angalia sasa hivi giza lote hili. Usiku wa manane Mudi. Yaani ni giza, hamna hata kelele za ndege. Na mimi ni mtoto wa kike. Haya, naenda wapi sasa hivi? Naelekea wapi?
Meli, wewe ni mke wa mtu. Alafu usichokijua, mipango si matumizi. Mimi nimetumia, matumizi yameshapotea Meli. Na hapa sio kwetu. Kilichobaki ni kuondoka Meli, kila mtu ashike 50 zake.
Ndio ulichodhamiria, si ndio? Kwa umeshanitumia umeridhika Mudi. Kumbe ulikuwa unajua kabisa ulichokifanya. Ulikuwa unafanya makusudi.
Kwa hiyo wewe unataka kubaki hapa au kuondoka? Yaani unajua na kushangaa kabisa. Rudi kwa mumeo Meli. Mimi nitaenda kulala hata kwa bodaboda wenzangu. Rudi kwa mume wako. Mimi ni kibenteni tu, tumeshafukuzwa. Unasubiri nini kwa watu? Toka! Tuondoke.
Wewe acha tu ndugu yangu, nilikuwa kwenye mishe zangu. Vipi Kavumba yuko wapi?
Kavumba amehama na siku ya tatu sasa.
Amehama kwenye mishe zangu.
Eh.
Amehama?
Eh, ya tatu sasa.
Je, unajua alipohamia?
Alipohamia kwa kweli mimi sipajui. Na kuna mwanamke alikuwa anaingia naye na kutoka, anaingia na kutoka, amehama naye.
Unajua alipohamia?
Kweli mimi sipajui. Ingia naye na kutoka, anaingia na kutoka.
Huyo mwanamke unamfahamu?
Yule mwanamke yani ni mdada fulani hivi, mrefu mrefu mweupe. Alafu anaonekana ni rafiki yako.
Rafiki yangu?
Yule ni mdada fulani hivi. Alafu
Rafiki yangu?
na hiki chumba mama alipoona kwamba amehama, akatafuta mpangaji mwingine. Kwani mama hajakupigia simu? Na kwamba amehama?
Hapana, hajanipigia simu na wala sijui chochote.
Mwingine.
Okay, baadaye.
Mimi nilizani ni mtu wa maana ambaye anagonga hapa. Kumbe ni wewe mpumbafu. Unadhani bado una nafasi ya kufika hapa? We si uliona maisha ya playboy yanakufaa? Sasa rudi mtaani kwako. Nadhani bado dunia haijakufunza. Mimi nikiacha huwa nimeacha. Nilikupa fursa haukuitumia. We Mudi, mimi nakukabidhi pesa zangu, nakukabidhi pikipiki kwa sababu ya maendeleo, alafu unaletea ushenzi ndani ya nyumba yangu. Mudi, toka kwangu, sitaki kukuona
Lakini kipenzi changu, yule ni shetani tu alinipitia. Lakini tungekaa tu tukazungumza, haya mambo yanasovika. Mimi kijiweni kule sasa hivi sipati hata pikipiki ya kuendesha. Sina hela mamangu. Wananifukuza. Yaani nipo kama mtu niliyepotea njia. Na kuomba tu turudi kama zamani. Sasa hivi napitia hali ngumu sana kwa kweli. Yaani najuta kwa nini ushawishi umenikamata. Natamani siku zirudi nyuma, angalau tu nibaki kwako hapa nawe. Naomba unisamehe kipenzi changu.
tena, ukome na uishie hapo hapo, mpumbavu mmoja wewe. Bado una nafasi ya kuniita mimi mpenzi? Mimi kipenzi chako? Ungekuwa unajua ungeyafanya hayo yote. Nisikilize Mudi, mimi huwa sichezewi na watoto wadogo kama wewe, na nikishaamua nimeamua. Sasa ninachotaka kukwambia, nikija kukuona kwa mara ya pili umefika hapa, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa, na nikishaamua sasa nikija kukuona hapa nitafanyiwa.
Shenzi wewe.
Shenzi wewe.
Wanaume wote ni mbwa. Yaani wanaume wote ni washenzi Maila. Baba yao ni mmoja, mama mmoja. Yaani yule mwanaume alichonifanyia Maila, hata kama ungekuwa ni wewe usingekubali huo upuuzi. Yaani huwezi amini na maneno yake yote aliyoniaminisha. Mpaka kapelekea nataka kunioa. Yaani kanifanya mpaka mume wangu mimi nimemchiti. Nampa maneno ya shombo mpaka nikapata maamuzi ya kwamba talaka kwa sababu yake. Lakini mwisho wa siku amenipotezea tu muda. Amenidanganya maneno mengi sana ndani kile kitanda. Godoro, si vitu gani vile chumbani vyote vinamilikiwa na mwanamke. Yaani yule bwana analelewa ndani, ni kibenteni. Hapa nilipo nimefukuzwa kama mbwa. Yaani ikabidi nirudi nyumbani kwangu nimkuta mwanaume wangu ameshahama. Nikawa sina jinsi wala sina namna, nikakukumbuka wewe shoga yangu. Nikasema ngoja niende kwa Maila nikaombe hata hifadhi. Kwa shoga yangu nakuomba sana please, unipe hifadhi hata wiki mbili tu. Wakati najitafuta kule sehemu ya kukaa, nikipata tu naondoka. Nakuomba sana.
Pole sana shoga yangu. Wanaume ndivyo walivyo. Wewe vumilia tu, utapata mwanaume mwingine. Kama unavyoona mimi sasa hivi hali yangu. Sasa hivi hapa siko mwenyewe, naishi na mwenzangu. Kwa hiyo nashindwa hata nikusaidie vipi. Yaani hivyo tu. Nashindwa nikusaidie vipi kwa sababu siwezi kutoa maamuzi mwenyewe, labda mwenzangu angewepo. Na hata hayupo muda huu ametoka. Labda tumsubiri huyo mume wangu. Nimshirikishe kuhusu swala lako. Labda atakubali.
Basi sawa rafiki yangu, wewe tumsubiri. Lakini hongera. Hongera sana kwa kumpata mwenzio. Maana naona mambo sio mabaya. Mwenzio, maana naona mambo mwenzio, maana naona mambo mwenzio. Mume wangu ulikuwa wapi? Mwenzio, maana naona mambo. Mume wangu ulikuwa wapi? Mwenzio, maana naona mambo. Mume wangu ulikuwa wapi?
Huyu ni mume wangu, sio mume
Mume wangu ulikuwa wapi?
wangu. Sio mume
Mume wangu ulikuwa wapi?
wangu. Sio mume wangu.
Wewe kichokweta nini hapa? Na aliyekuambia uje hapa ni nani? Wewe kicho Na aliyekuambia uje hapa ni nani? Hivi unajua maisha yangu mimi naye yameshaisha. Hatuna ambacho tumesubiri mimi na wewe tuendelee nacho. Kila kitu tumeshakifunga mimi na wewe. Haya, kichokweta hapa ni nini? Labda nikwambie tu ukweli. Huyu rafiki yako ndo kwa sasa mwanamke wangu. Na kwa sasa hapo alipo ni mjamzito, anatarajia kuzaa mtoto ambaye mimi nitaitwa baba. Huyu ndo amejua thamani ya maisha yangu. Huyu ndo kajua mimi ni mwanaume. Lakini wewe ulijua kabisa mimi ni mwanamke mwenzako. Haukujali hisia zangu, haukujali chochote kuhusu mimi. Haya, kinakuleta hapa, I don't know ni kitu gani, unakuja kuzungumza nini na nini ambacho kimesababisha ufike hapa. Uliamua kuivunja ndoa yako kwa mikono yako. Kwa sasa sihitaji tena kuona sura yako. Sihitaji kuona tena kwenye maisha yangu. Uliyoyafanya kwangu inatosha. Naomba uondoke. Toka. Sitaki kuona tena kwenye maisha uliyoyafanya kwangu. Hebu ondoka basi. Naomba toka. Hebu ondoka basi. Pole.
Asante.
Amekwambia nini?
Kafumaniwa huko na ule mwanaume wake. Karudi hapa kimemshuka vipi?
Hii ni tatizo. Lakini sikilize, tuachane naye kwa sababu tayari maisha yake yeye na mimi yashafanyaje? Yamesha kuisha.
Imeshapita.
Yes. Kwa hiyo tuangalie nini ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Vipi mwanangu anaendeleaje?
Safi.
Anacheza eh? Hichi ni kweli?
Nimesikia sauti ya babake.
Hichi kinakuja ni kidume. Hongera sana mke wangu.
Asante.
Vipi mamisi, kula nini?
Nami ya chocolate.
Chocolate? Oh, sawa. Nakuletea. Na nikupikie chakula gani kwa sasa?
Nataka ugali na vidagaa vya ndipu kwa mbali.
Wacha we. Limeisha hilo. Ngoja niende jikoni sasa hivi nikupikie chap chap.
Okay, baby.
Nakupenda.
Love you too.